Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikizaji wangu, watizamaji, vipenzi vyangu vya kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle, nimerudi tena hewani leo siku ya Ijumaa katika kitabu cha elimu tiba na dawa, ili tunufaike na tufaidike, masikio ya shibe kusikia na roho nazo ziburudike kwa tarehe na kwa maneno yenye faida na manufaa ya tiba na dawa. Naam, elimu yangu ya leo insha Allah, kwa kuwezeshwa na Mungu Muumba, nitazungumzia mji wa Mombasa. Katika jarida langu nililoliandika nikaliita World Warning au natahadharisha ulimwengu. Vile vile nilitahadharisha kuwa hili neno Mzimle, maana yake ni kuwa kila mji una wenyewe. Maana ya neno Mzimle maanake ni kuwa kila mji una wenyewe, hakuna mji usiokuwa na wenyewe. Na kwa tahadhari ya mji wa Mombasa kuwa una wenyewe na una mambo yake, basi halipaswi hili kuwatwa. Wenyeji wa mji huu hawapasi kuwatwa mbali, kutotambuliwa. Lazima tutambuliwe, lazima tutambuliwe, na vile vile tuheshimiwe, na vile vile tushauriwe katika mambo yote ya kiserikali na kimji. Serikali kuu ya Rais William Samoei Ruto, serikali ya kaunti ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ambaye mbeleni alikuwa mbunge wa Mombasa, nataka wanisikie kwa kina cha kauli yangu hii kuwa Mombasa ina wenyewe, na ndiyo haswa jina la mji wa Mombasa la asili, kuwa mji mzima huu wa Mombasa ni Mzimle. Mbali ya kuwa kuna mataifa na makabila kama 12 taifa walio pembezoni mwa hiyo Mzimle, vile vile kuna thalatha taifa, kuna Mkilindini mingi wa mmoja wao, kuna Mtangana na Mchangamwe. Hawa ni wenyeji asili au ndio wenye mji wa Mombasa. Mji ni wao na wana mambo yao. Haya ni mambo tangu azali, tangu mwanzo wa kuasisiwa mji wa Mombasa, Uliokuwa hakuna mtu isipokuwa wazee wetu wakiwa mwanzo wakatoa ramani ya mji, ndio watu wakawa wazaana na watu wakaja wakawa kwenye mji. Siombi, siombi, kwa sababu kuomba ni kufadhiliwa, na mwenye lake hafadhiliwi, mwenyeji hafadhiliwi. Mwenyeji hushauriwa, mwenyeji ndiye mwenye chake na mwenyeji ndiye muhusika. Yule mwenye hati, title deed ya ile sehemu, kijina ni Mzimle. Wazee wetu walitutengezea mji huu, walimwaga damu, walidumisha tamaduni zao ili waje watuone sisi watoto wao, yale walioyafanya kwetu ni dawa. Kwa nini kwetu ni tiba na dawa? Kwa sababu sisi wenyewe wenye Mombasa ndio tuweza isikilia Mombasa utungu. Sisi wenyewe wenye Mombasa ndio tutakaobakia na Mombasa, na sisi wenyewe wenye Mombasa ndio tunaofukiwa na Tanga na dongo la mji wa Mombasa. Hutosikia hata siku moja mwenyeji apelekwa safari ankufa asafirishwa. Madam yeye ni mwenyeji wa mji, atabakia kuwa mwenyeji wa mji, na yeye kama alivyozawa vile vile ndivyo anavyozikwa. Mombasa ni dongo letu tangu wazee wetu. Mimi nina utungu sana, nina utungu kwa sababu yale yaliyokuwa yakifanywa na wazee wetu, mambo ya kitamaduni, tiba na dawa, ni mambo ambayo yalikuwa yalinda mji, yalinda afya zetu sisi wenye mji, na yalinda pia amani ya mwenyeji na mgeni katika mji. Naam, mji ulikuwa hautezewi. Kwa kauli ya mzee wangu Mwalimu Jamadari bin Amir bin Jamadari bin Kail, kuwa mwanzo wa mji walipokuwa wageni wataka kuja kuuletea mji vita, babu yangu aliufunga mji. Ikawa kila aliyetoka sehemu za mbali au bara aje Mombasa kwa lengo jingine la kuharibu mji, basi akitia guu lake pale Mtito Andei, pale mwanzoni wa kuingia pwani coast, alikuwa akipigwa kofi na hamuoni ampigaye kofi. Watu wageni waliogopa sana mji wa Mombasa, na hata walikuwa wakirudi watokako makwao wakisema, ai, Mombasa kuna majini, kwa sababu lile kofi alilopigwa haingii tena mji wa Mombasa. Na kofi lile lile hata akienda kwao alikozaliwa, bado yuwalisikia kofi limwilini kama lilogandishwa kwenye ushavu wake. Sasa kipindi kiliumiza hichi mpaka mwanzo mwanzo wa kupiganiwa uhuru, Ikabidi wenye kupigana uhuru, watu wazima pamoja na wenye kutaka utawala wa nchi, wamwambie babu yangu Maalim Jamadari, fungua fungo, fungua fungo Maalim, tuingie mjini, tupigane, tutetee nchi, tuje tuwe kitu kimoja, na vile vile tufanye maendeleo. Leo waona mgeni au anayetoka mbali waingia mji wa Mombasa, yuwautezea atakavyo, yuwadhalilisha wenyeji na yuwautawala mji wenyewe. Sisi wenyeji wa Mombasa tuzi kama maji ya mtungi, na watahadharisha na nawazindua sisi wenyeji, ikiwemo mimi ambaye kizazi changu ni asili ya Mombasa. Wakati tunautupa kimya kingi tulichokuwa nacho, na vile vile sisi wenyewe tuna magomvi ya ndani kwa ndani. Hayo ndio yalitufanya sisi leo tukawa twatawaliwa na nafsi za watu wasiokuwa wenyeji wa mji wa Mombasa, na mji wameweka juu chini. Wakitakacho wao kifanywe chafanywa, wasichotaka wao chaondolewa. Wantuondolea mangapi ya wazee wetu? Wantuatisha mangapi tuliokuwa tumeyaona yakifanywa na wazee wetu? Hasara iliyoje! Sisi tunshiriki yale tulionao ndani kwa ndani, tuyaateni hayo au yabakie vivyo yalivyo, lakini kuje na mustakbali tuzingatie sasa twayaanza vipi? Maana wazee walokuwa wetu hawako tena juu ya ardhi, walala miili ndani ya dongo la ardhi, walobaki wachache. Sasa twadharauliwa, twaonekana sisi hakuna mtu, hakuna watu, lakini mi niko najitokeza, naiambia serikali, naambia na watu, mimi niko kama Mzimle, siko peke yangu. Abdulswamad yuko mbali na ugavana alionao, lakini ni wetu. Nataka limuume na county government, serikali yake isiwaate wenyeji katika mipangilio ya mji, pamoja na kuwashauri. Abdulswamad ni kiongozi bora, maana mimi kura yangu nilimpa na nikaipiga picha kwa simu yangu nikiiweka kama kumbukumbu au memory ya siku nitakayokuja muhoji, nikimwambia mimi ni mmoja katika watu niliyokutawalisha, nikakuweka kitini kwa malengo ya wenyeji. Sehemu katika magawanyo ya serikali yako, hebu fungua mato yako kwa wenyeji, manake wamfifia, mambo yao yamfifia. Leo hata tukitaka kufanya shughuli za kitamaduni zetu za kimji au za kitiba na dawa, hatuna nguvu. Tumkuwa twakosa nafasi ya kusimamiwa, kupewa nguvu, hata kudhaminiwa pia. Abdulswamad, dhamini, dhamini mambo ya kimji. Wewe ni mtoto wa kimji, wewe ndugu yangu, usijiate nyuma. Lawama ya kizazi hichi imabegani mwako baadaye. Siye tu Abdulswamad Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, ambaye mimi kizazi ni mjombangu. Simama Stambuli, simama na simama kivitendo, usisimame Kimaneno. Kusema ushasema sana, lakini mimi nasema hivi, kuzuia ni bora kuliko kusema. Ukiona maji yateremka kwenye mkondo yenda vunda na kuharibu majumba, huwezi yasemea simama. Ukiambia maji simama, yatasimama? Hayasimami, ila uwekee kingo, uyazuie kwa nguvu, yasiende yakaharibu yakavunda majumba na miti, yakaghariki na wanyama, ikawa tena ni khusrani almubin, hasara kubwa. Ushasema sana mjombangu Sheikh Istanbul wa Abdullahi Nasir. Sasa zuia. Wasia wangu mimi kwako, au neno langu, uzuie nini? Ili nasi tuwe pamoja katika kuzuia. Tuzuie hizi haki ambazo sisi zotwaliwa kwetu zenda kwa wenzetu. Haki yangu mimi yatwaliwa yapewa mtu mwingine, mji wangu mimi watwaliwa wapewa mtu mwingine, na vile vile culture au tamaduni yangu na nyimwa, yaletwa tamaduni ya mtu mwingine. Lazima tusimame katika jambo hili, tuzuie. Kuna kipindi nilihojiwa, niliitwa. Ukiingia kwenye Facebook search, andika Kijiweni Kaya kwenye Facebook, search Kijiweni Kaya. Kipindi hichi kiliniita kikiwa na wanahabari wakongwe wawili, Lola Nkalu na Juma Mrisho, wakataka kufanya interview na mimi juu ya neno Mzimle Mombasa, asili ya jina la mji wa Mombasa lililosahaulika au lililoondolewa katika ramani pamoja na rasi zake. Wakataka kujua ushahidi, nikawapa ushahidi kwenye kipindi hicho. Ukinitafuta, ukishaingia kwenye Facebook ukiandika hilo neno Kijiweni Kaya, utakiona kipindi kizima nilichozungumza nao wakinihoji juu ya Mzimle Mombasa. Hii Mzimle ndio huu mji wa Mombasa ulonyimwa haki zake, ulodhoofishwa na ulosahaulika wenyeji wake, hata kufifishwa tamaduni zake, kudhalilika, zikawa sasa hazitambuliki. Sisi tuna tamaduni zetu. Neno langu hili ni kwa kila mtu, mwenyeji na wewe mgeni, uwe utajua kuwa mji wa Mombasa una wenyewe na mji wa Mombasa una mambo yake. Kwa kuondolewa mambo yake ni kama kwamba tumeondolewa, lakini tuko kizazi, tuko wazee wetu hawakutuata patupu, wantupa makaratasi, nyaraka zenye ithibati, wantupa majina yao yabakie kwa kizazi, na vile vile wantuatia magofu. Magofu yetu yako.
Ukenda Mnara wa Mkilindini huko, ukenda ngome ziko, ukenda maziara ya wenyeji yako na misikiti yao. Huku nkubakia kwetu. Lakini kwa kunyamaza kwetu kwingi na kwa kuatamila na dasturi tamaduni zetu, leo mji huu umekuwa una madhara kwa mwenyeji na kwa mgeni. Tutautengeza vipi mji uwe na manufaa kama ulivyokuwa kwa wazee wetu? Mji wenye sifa kubwa duniani, mji uliopendwa na mji wenye heshima. Katika jarida langu hili natahadharisha ulimwengu kuwa mji huu wa Mombasa una watu wake na mambo yake. Alhamdulillah, niliandika yabakie, yasomwe na yaeleweke. Nilisema hivi, hii ni risala. Barua hii iwaingie katika masikio mawili, iwakae na iwatue kwenye nyoyo zenu, viongozi na hata raia wanaonisikia mimi hivi sasa, kwa kuwa mimi Mzimle Kaimu Idarusi nasema mji huu una wenyewe, tena watu wenye mambo yao yaliyofanywa enzi na enzi, na mji huu ndio mji uliosifika kwa amani, utulivu, kutosheka na hata kwa imani. Hapo mwanzoni mwa zama fulani za nyuma, mji huu ulifungwa pingu za siri kwa kila atakayekuja na ubaya wake arudi nao atokako. Na babu yangu Maalim Jamadar bin Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail au Jamadari mkubwa, wakishirikiana na baadhi ya wazee wenzake wa kimji wanati wakati huo wenye uchungu na mji kwa kuzuia shari na ubaya wowote usije ukaingia mjini, kwani bara ya Kenya kulikuwa na kupiganiwa tayari na kujitafutia kwa uhuru wao. Basi kuna wabara watu watatu walikuwa wanakuja pwani yetu kuja Mombasa ili kuvileta vita hivyo, vita huku kwetu. Walipofika Sultan Hamud hawakuamini kutia tu unyayo mguu wao kutoka ardhi ya bara yao, sasa waingia ya pwani kuja Mombasa. Si makofi hayo waliopigwa ya usoni, na wawapigao hawaonekani. Wacha wende mbio kwao, kwani haya yalikuwa ni mageni mno. Basi waliogopa kuja tena pwani, na wakatahadharisha wenzi wao wasije pwani. Wakawa ni waoga na pwani hii haswa haswa wakaiogopa hapo mpakani. Mwanzo wa pwani na mwisho wa bara. Kama nilivyosema na kupataja kwa jina lake, mahala hapo paliogopwa wewe Na wale watu na vizazi vyao. Wakasema mchana peupe pwani kuna majini bwana, na wakila usiku hawakuyasahau makofi waliopigwa, na wakilala huyaota makofi yale, wakidhani kuwa bado wataendelea kupigwa walipo, kuwa yatawaandama tena na yawapige wao na wenzi wao, kwani hilo lilikuwa ni fungo la mji la babu yangu Maalim Jamadari. Kwa kauli yake aliufunga mji ili kuzuia mji huu wa Mombasa na ubaya na mabaya. Mji wetu huu haukuchezewa na mtu yoyote, na ulikuwa na heshima yake na watu wake waliostaarabika kwa utu wa kitabia na misingi ya kiimani na ukarimu. Watu walikuwa wakiulinda mji kwa mambo muhimu sana ambayo hivi sasa yanadharauliwa, na ndiyo amani ya roho na utulivu wa watu hakuna tena kwa kuwatwa mambo hayo. Watu wanaishi tu kwa hofu na kwa kutawaliwa kiholela. Baraka zimeondoka mjini na hakuna tena imani hata kwa ndugu na ndugu. Kumebaki chuki, uadui, kama vile chui amwinda mbuzi amle. Twalana tu kwa kila aina ya ubaya, sisi kwa sisi. Hakuna tena baraka ya vyakula majumbani. Zamani huwezi ona nyumba ina njaa au ina uchoyo wa chakula. Baraka zilikuwa nyingi. Mikungu ya ndizi yalijaa maukumbini ya ngoja walaji na wageni, aingiapo kabla ya neno atafune. Anyotoa ndizi atafuna mdomoni, na kuna ndoo ya maziwa safi na kombe la mgoja. Ambiwa tia mwenyewe unywe kiasi chako. Uingiapo nyumba yoyote mjini hapa, ilikuwa kuondoka na njaa au kiu ulitoka nayo utokako ni jambo lisilowezekana. Iwe hapo ulipo ni kwenu nyumbani au ni nyumba ya mwenzenu, utakula, utakunywa, utashiba. Na utiapo guu nyumbani kwa mtu, wakati huo ndio basi umempa shughuli mama mwenye nyumba hiyo, utamtia jikoni wewe bila kujua. Muda mchache jamvi latandikwa, kuandaliwa, peleka peleka macho kidhihaka, waitwa jamvini kwa chakula tele tele. Haya, osha mkono mgeni wetu. Washtuka rohoni mwako, chakula chote hichi nimemtia shughulini mwenye nyumba maskini, wala sijamtaka anipikie mimi. Wasema moyoni moyoni kwako, hivyo ndio basi, wala sasa. Alhamdulillah, mji na baraka zake. Mji ulikuwa na baraka zake.
mji huu na ukarimu, na ndiyo maana haukuwa na umaskini wala mtu kulia njaa. Na huku watu wakifuatilia mambo yote ya kimji na wakitekeleza ada zake za kumwomba Mungu atulinde na alinde mji na watu wa mji huu walindwe. Na haya yalitendwa tangu azali, yani zamani, mambo yafuatayo. Naam. Jambo la kwanza, mji ulikuwa na hitima ya mji. Jambo la pili, mji ulikuwa na hitima ya visomo vya kuwarehemu na kuombea Mungu wazee wetu na watu wetu waliotangulia mbele ya haki na ziara. Jambo la tatu, mji ulikuwa na sadaka za vyakula majumbani bila ya watu kuwa wachoyo au wenye roho mbaya. Kama hivi leo ukienda kwa mtu ashakuwazia wataka kula, hapo tena akukunjia uso, hataki ugeni wako, utammalizia na utamtia hasara kwenye chakula chake. Namba nne, kulipikwa majumbani maswadaka meupe ya kufungua milango ya riziki na kufunga milango ya ufukara, kama vile wali mweupe na maziwa mala na nyama kavu. Chakula hichi cha kumwomba Mungu alete mazuri ndani ya nyumba zetu na familia zetu na mji wetu. Ndizi za tamu za mkono wa tembo, za sukari na nazi, waramba vidole wallahi, ili maisha yawe ni utamu, si uchungu ya kuumiza roho zetu kama hivi leo. Sasa ukila mchana, usiku wajiuliza walani. Huu ndio ulimwengu tulionao sasa. Sisi wenyeji tulapomtana twajiuliza usiku twalani. Namba tano, kulipikwa matangalizi, bisi, uji wa ngano kwa ada za kinga na za kiafya kama tiba na dawa, kuzuia maradhi kwenye miili yetu na vizazi, ili watu wasiugue magonjwa ya kimwili machafu. Hizi ni chakula, lakini ni dawa na ni ada kuwa zazuia mambo katika mwili wa mtu kusiingie magonjwa. Namba sita, visima vya maji havikuuzwa maji hata siku moja. Kama hivi leo, hii leo yetu debe la maji lauzwa shilingi na shilingi 10. Namba saba, visomo vya tawasuli tabalasmai kila siku na hizbu za makurani, kuhitimisha msahafu kila alfajiri na kila jioni kwa kina mama na wazee misikitini na majumbani mwetu, na madua ya kumwomba Mungu kwa swala za mtume wake yalidumishwa. Namba nane, heshima kwa watu wazima wakubwa na huruma kwa watu wadogo watoto. Kulikuwa na mapenzi. Namba tisa, kwa wenye marohani majini wema wakisoma madhikri na kupiga ngoma zao za kutekeleza ada zao ili jamii na familia nzima ilindwe na mabaya na machafu. Si kama hivi leo watu wameawata. Ona Kukiharibika mwana mmoja kwa uraibu, wana wote wanao wa kiume waharibika kwa uraibu huo huo. Huna tena mwana wa kumwaminia wala wa kumtegemea. Na binti mmoja tu wako akiharibikiwa kwa kuingia kwenye uchafu wa kujiuza tupu yake mjini na miji ya watu, binti zako wote nao wafanya mashindano ya urembo, atakayeuza utupu wake hadi Ulaya, Uingereza, ni nani kati yao? Atafuta baba au babu la kizungu kwa kutupa hata imani yake ya dini na tamaduni yake, haoni ni neno. Na ukiugua mgonjwa au gonjwa lolote katika nyumba hiyo, au kukianza kifo, basi kila mwaka kwafa mtu, kila mwaka kwafa mtu kwenye familia hiyo. Basi magonjwa au ugonjwa huo utakula mmoja mmoja, na wataugua na watu wote, na kila mwaka nyumba hiyo itakuwa na mazishi, kwazikwa mtu baada ya mtu mwingine, mpaka wajuana baada ya nani ni nani. Hulioni hili ni jambo la ajabu? Basi huku kufanya shughuli za marohani wao na mambo ya wazee wao na kutekeleza ada zao kwa mivumba na mibani, kuliwahifadhi vizazi vyao na shari za kileo na maafa ya kijamii kijumla. Wallahi, hii leo yasikitisha na yaliza kwa mwenye uchungu wa mji huu wa Mombasa. Watoto waugua gonjwa la umaskini na ukosefu, wameingia ujambazini na tamaani hadi waua wakinyang'anya. Imefika hadi wauawa kwa mrututu wa risasi, wadogo wadogo, wengine wamevumbikwa majela ya Shimo la Tewa wakijiozea ovyo, nao ni asili ya viongozi na waheshimiwa wa siku zijazo, na wao ni sura za mji wetu na warithi ni wao. Hapa basi twabakishiwa nani? Nijibu swali langu. Mji umejaa sura za wasiokuwa sisi kuubadili maumbile ya mambo yetu na watu kuyakataa yaliyotukuza, kutulea na kutulinda na kuiweka jamii yetu mpaka ukaja ukazaliwa na mambo yenyewe hakuwa ya kichawi wala ya kiwanga, kuwa ya mgusa mtu, kumdhuru au kumnyonya damu au kukatwa sehemu za nywele zake usingizini. Hiyo kwako ilikuwa ni kinga na kulindwa. Kwa kusoma sana Kizungu na Kiarabu na ladha ya kukisema, ukaona tabu kusema lugha ya babako na mamako, ndio waingia ujingani. Ona sasa dunia imeona lugha ya Mswahili na umuhimu wake, imeweka tarehe 7 mwezi wa 7 ni lugha ya Mswahili kusherehekewa bara la Afrika. Ulitukuza lugha za wengine ukaata lugha yako, na kutanabahisha. Basi wewe lumbwi, zindukana, ujiulize moyoni mwako, umepata au umepatwa? Kwa haya ya kuwata yako ukatukua yasiyokuwa yako. Je, leo hii umepatwa au umepatwa? Na mwathirika ni nani? Aliyekosa haswa ni nani? Wao au wewe? Umejiweka fungu la mliwa nyama na mifupa yake, umbakishwani mwilini ila nongwa za maradhi na jaza la ufukara na umaskini, kwa kuacha mbachao kwa msala upitao. 10. Kuoga mavuo na kunywa makombe ya mwaka, mfungo na ada. Haya yote yalikuwa ni dawa na kinga za hasadi na kijicho kibaya kwa mji wetu na wana wetu. Lilipoachwa jambo hili, watoto wamekuwa duni kiakili, kimasomo na elimu zao na vyeti vyao, wamebaki mitaani mjini, hawapati makazi ila kwa wema mchache wazoleshwa taka za mji, na hawapati vyeo. Wapapo hapo walipo miaka nenda miaka rudi, mara kazi hana tena, afutwa au kwa dhiki nyingi afanywazo kazini aamua mwenyewe kuacha kazi, akalie vibaraza na viwanja vya mipira kushindania goli, hata kama hana shilingi ya kubeti na wenzake, ye yumo hana kazi tena. Na watoto kwenye masomo hawafaulu kama walivyofaulu mwanzoni wazee wetu, wakawa maprofesa na viongozi wa nchi. Ni namba zao chini mpaka amua kukimbia au kuacha masomo bila mafanikio yoyote. Hii ni kwa kuachwa, kuoshwa na kunywishwa dawa hizi za kuondoa hasadi na vijicho kwenye mji wetu na watoto wetu. Hasadi hizi hizi zinapoendelea na kinga kupuuzwa, aolewaye hapati mimba, na juhudi zote azifanyazo kitandani na mumewe au akishika mimba ni za kutoka au mtoto kufa uchangani. Rudini, rudini, rudini nyuma nyinyi wenyeji, kwani mpaka ujue utokapo ndipo utajua ulipo. Namba 11. Maulidi ya Mtume Na kutaja sifa za maswahaba zake, wake zake, watoto wake na watu wema. Maulidi ya nuni, maulidi ya Kiswahili. Watu wakakanywa mabaya kwa lugha yao, maneno yakamwingia mtu vizuri akilini na moyoni mwake, akafuata mazuri, akaacha mabaya, yameachwa kwa neno la uzushi. Kwani kongwe ni lipi hilo lililoleta mazuri, ikiwa si lako, ila kuachisha watu kwenda misikitini, wakaenda vilabuni na vibandani, matemboni na maskani, kuharibu wakati wao na heshima zao. Tulikuwa tukishangilia mazazi ya mbora wa watu na mwongozi wa viumbe vya Mungu ardhini, wakaatishwa hayo, wakaenda kushughulikia magwaride na mipira football. Maskini sisi na sisi hapo tena twaambiwa ni umoja huo ulioleta mambo ya kuondoa utamaduni wetu. Sisi ni maskini tuloletewa mambo tukaambiwa ni umoja, tukaondolewa utamaduni wetu na majina yetu na heshima zetu. Basi huu ni umoja au ni ubila umoja? Huu ni umoja au ni ubila umoja? Mambo haya yaliondosha mabaya na kulinda vizazi vyetu, yameachwa na kupuuzwa na watu kuingia kwenye ujinga wa kiza kiza, kuwasikiza na kuwafata watu wasiojua a wala ba, au wageni wa mji huu waliopinga kwa hikma zao mambo ya mji wetu kwa kutaka kutufisidi, waje watawalie mji wetu na mambo yetu na watu wetu, na wengine kuja kututolea heshima zetu na kutuolelea madada zetu na kuwaharibia wao heshima zao na vizazi vyao kwa kuzitukana na kuzitia ila na makosa asili na tamaduni zetu, makosa ya kidini na ya kinamna yake. Mbona mambo yao hawakuwa ni wenye kuyaacha au kuyakosoa? Langu bovu, lako jema. Wanitendani mimi mwambao wa pwani, mmiji. Na walokwenda maarabuni nao wakajitia kwenye utumwa, wakaja na mabadiliko ya kidini ya uongo, ati wakayapinga yale waliozaliwa nayo kwa mababa na mababu zao, yaliyowalea mpaka wakawa vimo walivyokuwa navyo. Wakirudi Wamebadilikiwa na mawazo na kujiona waongofu ni wao, na wakatukana wazee wao na kuyatukana yaliyofanywa na wazee wao na kuyakataa mambo yao kwa visingizio dhaifu na kwa sumu kali walioambiwa kwa midomo ya waovu na wapotofu, wakaitika heyallah, ili kuvunja kwao mtu na huku anajenga kwa mtu mwingine. Hii ni imani ya yeye kujua au kutojua kuwa aeka cha mtu aondoa chake. Familia nyingi hii leo zinaugua gonjwa la wazimu na maradhi ya wasiwasi wayabisi. Mtu kutotaka kutoka nje au kuona watu anawaogopa na kujificha chumbani, hataki watu wala fujo za watu, hataki mwangaza wa jua, hadi mauti yampate, atolewe nje na tusi, jeneza ndio lipelekwe, jumbi lake lipate jua kwa mara ya mwisho, mwili wake uliokufa. Hili ni sikitiko, likiwa jumbi lake au mwili wake waelekezwa kwenye koa makaburini kwenda kufukiwa. Maskini kwa kutojua ni kule mtu kuacha asili yake na mambo ya wazee wake ambayo ndiyo yaliyokuwa ni dawa yake na uzima wake. Wengine waolewa wakiwachwa, ndoa mtana, talaka usiku, na hawajui kosa la kuachiwa. Na akipata mume wa imani kukaa naye, basi mume yuwafa, na kama hakufa basi akiwa na mali afilisika, au kazini afutwa, awe atabaki nyumbani mnyonge, hajui atayaanza vipi au atayashughulikia vipi maisha yake na yako, au atayaganga vipi, na huku ana majukumu ya faradhi kwa watu wake, mkewe, wanawe, wazee wake, ili mradi aingie matesoni na hajui kumbe ni kupuuza mambo mazuri ya wazee wake, tamaduni yake na mila yake. Na wewe ulijiona kwa ulitendalo una akili, kumbe umjinga. Ulijiona umwerevu wa kimo na miaka, kumbe ukasahau kuwa hata sikio liwe na urefu upi haliupiti ukubwa wa kichwa. Wazee hao ulionalo kwa wazee wako ni dawa kwako. Lumbwi mbadili rangi ya kiwiliwili wewe, elewa, na kama hulijui lijue leo. Hukujaliwa kulijua wala kuliona likupatalo zama hizi. Na kama hujui mambo, uliza ajuae. Na kama hujui mambo, Niuliza nijuae, mimi Mzimle Kaimu Idarus. Basi kufikia hapo na wajuza, mji huu ulikuwa na watu wake na mambo yake, ukiheshimika kwa waume na wake. Na sasa kwa kuachwa mambo hayo na mwenyeji wa mji amekuwa mgeni, na mgeni ndiye mwenyeji. Sasa tumlilie nani? Tumlilie rais wa nchi? Tumlilie gavana wa mji? Au tulie vilio vya sisi kwa sisi? Na baadaye babu yangu Maalim Jamadar bin Amir bin Jamadar bin Amir bin Qail aliombwa na utawala wa nchi afungue hiyo pingu ya ugeni, aiondoe pale Sultan Hamud. Ndiyo hadi leo twavukiana mipaka ya miji. Kila mji una watu wake na mambo yake, ada zake na dasturi zake na utamaduni wake. Kujilinda au kulinda mji, ardhi, majumba, viwanda, hata mali na riziki zao. Mtu asidanganyike kwa kuzungumziwa makanyo kwa lugha ya Kiarabu kingi, wala kimisheni, yani kizungu kiloleta ubao wa kuangikwa mtu kwa misumari awe mwokozi wa watu kiimani zao. Tafuta ulikotoka, mji wako, na mazuri ni mambo ya wazee wako, na ada zako uzifanye, ujiokoe wewe na kizazi chako, uokoe watu wako. Hata kama babako au babu yako alikuwa akipenda kunywa maji ya madafu kila siku ya Alhamisi, nawe ulimkuta au ulielezwa, ulifanye jambo hilo, usipuuze. Ni dawa kubwa kwako na kwa kizazi chako. Na ndiyo maana ya neno mji ni mji wako, na ndiko ulikotoka, walikotoka wazee wako. Usiige na kuigiza ya wageni na kigeni, kwa sababu avunja kwako ajenga kwake na kwao huyo. Usiwe mvunda nti mwananti, usiwe mvunja nchi ni wewe mwananchi. Ndio maana miji mengine haichezewi hadi leo, na watu wake hawasemewi na watu wengine. Sasa mshanielewa, enyi wenye mji na wa miji, hili ni neno langu. Kutupa jambo la mji ni kutupa jambo lako, na hilo jambo lako ukilitupa, usipolifanya ni kujitupa wewe, jina lako, heshima yako na kizazi chako. Ukawa sasa hauko tena, Na sasa umewaachia wengine mji wako, wewe huna mji. Mimi Mzimle, kazi yangu naipenda, nikiwa mjini na nikiwa majini. Hili ni neno langu la siku ya leo. Naam, mtizamaji wangu, kipenzi changu wa Sauti ya Mzimle, hii ni risala niliyoiandika kwa maeleo ya ufahamu wangu na niliyoyapokea kwa wazee wangu. Ukitaka mingi kunihusu, ingia katika Facebook, andika Mzimle. Katika YouTube, TikTok, andika Mzimle. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186. 0725 920 186. Kila mji una wenyewe na kila mji una mambo yake, na kila jambo la mji ni dawa ya kitiba kwa watu wake. Hili nataka nikuatie ni neno, ukilala ulale nalo, ukiamka uamke nalo. Mpaka hapo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin.